Defend, yani ajui afanye nini, nani lawyer? Lawyer amekula mdomo, unasikia anajitetea, anajaribu kujitetea, unajua, na ameoa wrong wife, hana akili. Anamwambia hizo law zako peleka kotini, mimi usiniletee law zako. Sijui kama unanipata, the daughters of Eve. Naomba Mungu apatie watu neema hapa. Naomba Mungu apatie kwa hii service ya leo. Listen, you can be educated, but when you don't also achieve it in marriage,
Sikiza. Unaweza kuwa na masomo kama upati kwa ndoa.
masomo yako ni bure. Kwanza ipate ya kwamba umesoma na umefall in love. You did not grow in love. How does it look like? Unakimbizana na mtu hana haja na wewe. Unalala nje unamwangalia mtu hata analala usiku na mchana. Wewe unalala. Wewe sahii haulali, macho yako umeweka hivi. Umekaa mjinga usiku yote, macho yako ni red. Kiulizwa, dada, shida ni nini? Mimi ni maombi tu ndio nimejaza wapendwa. Uwepo imejaa, si uwepo. Uwepo gani imejaa kwako? Wamama mlio hapa, can I tell you something you should do in life?
Nikueleze kitu cha kufanya kwa maisha.
Having children
Kuwa na watoto ni kitu kingine,
is another thing. And to give your children happiness is also another thing.
na kupatia watoto wako furaha ni kitu kingine.
Happiness of the mother to the children,
Furaha ya mama kwa watoto
they come into two forms.
inakuja kwa vitu viwili.
One, you take care of them.
Ya kwanza,
You take care of your children.
ukawashughuli, ukachunge watoto wako, ukawalinde, unafurahi umewazaa.
You protect them. You are happy you have given birth to them. But now there is another happiness.
Kuna furaha ingine pia,
That if they will never be happy on that direction,
kama watakuwa na furaha pande hiyo, inaitwa ndoa.
that is called marriage. Mama, you will never be happy.
Hautakuwa na furaha.
Because the wrong marriage make your children look like drunkard.
Ndoa ambayo inafanya watoto wako wanakaa kama walevi.
Unapigia mtoto wako simu, uko wapi saa hii? Mimi wachana na mimi. Yaani roho yake ni mbaya kama mwanamke ako na mimba. Wachana na mimi kwanza, ni kama hana pesa na ako na pesa. Wachana na mimi kwanza tu mam, nitakupigia simu. Si uliniambia utanipigia simu. Umepiga dakika kidogo, dakika nyingine imekatwa. Si ugoje kidogo. I'm telling you the truth. It is never too late. You can stand on the gap to make sure you find happiness in all rounder.
Haujachelewa. Unaweza simama kwa ile pengo upate furaha kwa kila mahali, kwa sehemu yote maishani.
The happiness that you give back to them
Ile furaha unawapatia,
and the happiness that they have settled in their marriages peacefully.
ile furaha wametulia kwa ndoa kwa amani, utapata amani.
Then you will get peace. Inua mikono yako sema, I will never marry wrong.
Sitaoa vibaya, sitaoa vibaya.
Confession is a matter of manifestation. Sema amina. That's then the third one.
Ya tatu,
The third one. Settlement.
kutulia.
We talk about it. We call it property.
Inaitwa kuwa na mali.
The devil does not want people to be peaceful when it comes to economical.
Shetani hataki watu wakuwe na amani na wakuwe na pesa.
Imagine you having your own property.
Ukuwe na nyumba yako mwenyewe, haulipi kodi ya nyumba.
You are not paying rent. How does it look like?
Inakaa vipi?
Come on, turn to your neighbor. You are not paying rent.
Ulipi kodi ya nyumba,
You are in your own.
uko kwa nyumba yako binafsi.
Wengine wenyu hapa, baba yako hata hana shamba. Shamba ni kidogo. Alafu unataka kwenda kujiwekesha hapa. Tena unapigana unasema mama nipatie kubwa. Ambe unataka kubwa gani? Wewe ni mkubwa. Hauna shamba. Hauna. Ambe jirani yako hauna. Hata sasa tukikwambia nini unafikiria? Ambie jirani yako haufikiriangi kitu yote, unafikiria vitu I'm going to give a worshiper time to give us some numbers, but before then,
Kabla ya mwimbaji,
I want to pray for everybody.
nataka kuombea kila mtu.
And I'm going to go deeper with some scriptures.
Nitaingia ndani na maandiko.
Then I'm going now to tell you our next move in Eldoret.
Nitakwambia pale vile tutakuja tena hapa Eldoret.
In our next move, we thank God for this great move.
Nashukuru Mungu kwa hii mkutano mkubwa.
The Bible says in everything give thanks.
Biblia inasema kwa kila jambo peana shukrani.
In everything give what?
Kila jambo.
Give thanks. When you are not mature in the things of God, when you see a challenge, you start complaining.
Kama ukiona changamoto, kama hujakuwa kwa vitu vya Mungu unaanza kunungunika.
We don't murmur.
Au nunguniki,
This one will catapult us to where God is taking us.
hii itatuinua mpaka mahali Mungu anatupeleka.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Are you there?
Uko pale.
Now, listen.
Sikiza.
We are going to have our monthly meetings in Eldoret.
Tutakuwa na mikutano yetu ya kila mwezi hapa Eldoret.
It is being born, and you are part of this journey.
Inazaliwa. Na wewe uko sehemu ya safari hii.
Maybe you are our midwife.
Wewe ndio utatuzalisha.
I say you are our midwife.
Wewe ndio unatuzalisha.
Are you ready to be my midwife?
Uko tayari kuzalisha?
We give birth to a mega
Tuzae kanisa kubwa hapa Eldoret.
in Eldoret. But do you know funny about this church in Eldoret?
Kitu ambaye ni ya kushangaza kwa hii kanisa, ambaye inachekesha kwa hii mambo ya Eldoret,
Funny about this is that it is an interdenomination.
iko na watu wa makanisa mbalimbali.
My work is not to remove you from your church.
Kazi yangu si kutoa kwenye kanisa lako.
My work here, it is to impart you.
Hapa kazi yangu ni kukupatia ile mafuta,
Impart
kukuwekea mafuta na ile hekima pia, na kile kinahitajika.
with the knowledge, with what is needed. Because we have different in calling.
Tuko tofauti kwa mwito.
Do you know we have two levels of calling?
Tuko na mwito aina mbili:
We have chosen
kuchaguliwa na Mungu na kuitwa na Mungu.
and we have called. Now, where I'm standing, where am I standing?
Pale nimesimama, je, nimesimama wapi?
Am I standing in the called?
Nasimama kwa watu wameitwa.
I normally say called,
Wale wameitwa
they are called.
wanakuwa baridi.
Chosen, they are in a higher altar.
Wale wamechaguliwa wanakuwa kwa madhabahu ya juu.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
called preachers,
wale wahubiri wameitwa
for them to make it in ministry,
wafauli kwa huduma,
they must be connected with the chosen
lazima waunganike na aliyechaguliwa
for them to operate
kwao kupenya
in the realms.
kwa anga.
Where chosen are,
Maana watu wamechaguliwa
they are in a higher altar.
wako kwa madhabahu ya juu.
When you read the Kings, there was a difference between these two kings,
Ukisoma Mfalme, kuna utofauti wa wafalme hawa wawili, Daudi
David and who? And Solomon.
na Solomon.
I want you to get me right.
Nataka unipate.
And I will tell you why miracle is not a problem here.
Nitakwambia kwa nini miujiza si shida mahali hapa.
Raising a dead is not a problem.
Kufufua mtu si shida.
They are seated here.
Wamekaa hapa.
This woman you see here, Mama Arise,
Mama huyu,
Mheshimiwa's wife.
bibi ya mheshimiwa,
This one. Mheshimiwa's. And this one
huyu
had her friend.
alikuwa na rafiki yake,
Her daughter, the friend,
mtoto
the child died in her womb.
alikufa kwenye tumbo lake
For how many years? For how many?
miaka 4.
4 years.
4 years. And that woman was told about Prophet Moses
Akaambiwa kuhusu Nabii Musa.
with her sister lawyer, go to Nairobi from Nakuru.
Dada yake enda Nairobi Kutoka Nakuru.
Before you go for that operation,
Kama hujaenda kufanyiwa upasuaji,
let the prophet scan it
wacha nabii akuja kutolea suluhisho.
and know whether it is for the operation.
Na kuna pahali ya kufanyia upasuaji.
They did not know that that is a child in her womb.
Hawakujua ni mtoto ako kwenye tumbo la mama yule.
But in those medication, they call it scanning.
Kwa madawa inaitwa kuangalia hiyo tumbo, kuangalia tumbo vizuri.
Scanning. Scanning was saying the woman has growth
Mama ako na kidonda
that has been hindering her from taking in.
ambaye inamzuia asipate mimba.
So she came in the prayer line.
Akakuja kwa maomba.
And the Lord opened my eyes.
Mungu akafungua macho yangu.
I asked her, do you have a report from the doctor?
Nikamuuliza, uko na ripoti ya daktari?
At yes.
Ndiyo.
These are the report. This, what you see here, it is the growth in my stomach.
Kile unaona ni ile uvimbe kwa tumbo langu.
It was big like this.
Imekuwa kubwa sana.
4 years with it.
Miaka 4 akiwa nayo.
And the Lord told me, tear, tear all those x-rays.
Mungu akaniambia toa hizo picha.
And when I started tearing, the woman was furious.
Nilipoanza kukata hizo picha, mama akakasirika.
Why are you doing this?
Kwa nini unafanya hivi?
These are my x-ray. I must go with them for operation next week.
Hizi ni x-ray naenda nazo kwa upasuaji.
I told him, if you go for that operation, you are going to die.
Kaambia ukienda kwa hiyo kisu utakufa.
And that woman who wants to take your husband,
Yule mama anataka kuchukua mume wako,
he will be enjoying. You will be in a mortuary.
atafurahia. Utakuwa umekufa.
I was like, what are you saying? I have a child.
Unasema nini? Niko na mtoto.
This is and the Lord told me he's a son.
Kaniambia ni mtoto wake,
Kijana, son in her womb.
kijana wake.
And the Lord told me, bring back the child back to life.
Rudisha huyo kijana akuwe hai.
Lay my hands on her stomach.
Nikamwekelea mikono kwa tumbo lake, nikamwambia
And I told her, in 3 months, the child is coming back.
miezi 3 mtoto anakuja akiwa hai, ataanza kupiga
He will be kicking. Again, you will give birth to a baby bouncing boy.
tena, utazaa mtoto kijana.
Did she give birth?
She gave birth. She gave birth.
To a baby?
Boy.
Raised back to life.
Alifufuliwa.
In that altar, we don't guess things.
Kwa hiyo madhabahu hatufanyi tu vitu.
What is kidney failure?
Kukuwa na ugonjwa wa figo ni gani?
What is cancer?
Saratani ni gani?
What is HIV?
Gani ni ugonjwa wa ukimwi?
What is that disease? What is it?
Hiyo ni ugonjwa gani?
Today,
Leo
I serve a living God.
natumikia Mungu aishie,
You will experience that power here.
utaona nguvu hizo hapa.
I don't preach the gospel you see of persuasive word. I preach the gospel of power and manifestation.
Nahubiri injili ya nguvu na kudhibitika.
That is how this woman came.
Hivyo ndio mama huyu alikuja.
And when she came also on one-on-one,
Alipokuja kwa ile moja kwa moja
I located her.
nikamtambua.
I told her, I see you have come here, you have a problem.
Kwa tu hapo umekuja uko na shida.
But I see your daughter in Germany.
Naona mtoto wako ako Ujerumani.
What did I say? I see your daughter in Germany, and your daughter is going to die. If we don't pray and avert death, you don't have a daughter, is dead. What happened to your daughter? Just stand here.
Yes. Habari zenu wapendwa. Najua mkisikia ni kama ndoto, lakini rika yangu vile niko, siko hapa kusema uongo. Nyinyi mko lucky, man of God akikuja hapa mtaona maujiza. Na niko here kutestify because it is in the camera. We don't hide things. Wakati huyu mama alipata, nilikuwa na yeye kwa chama na tulikuwa naona kama tumbo yake inafura na as if she's expecting, but tunahesabu siku na tunaona kama azai, so tuna mock kwa chama, hii mimba yako utazaa lini? Lakini analia machozi. So siku moja akapotea, lakini baadaye akatupigia simu tutaenda kwa nyumba yake kuona mtoto amezaa. So tulienda kwa nyumba yake na tukaona mtoto.
Na tulishangaa because yeye mwenyewe alituambia vile mchungaji mtumishi alimwambia utazaa mtoto. Sasa akatuambia story yote. So akatuambia nyinyi wote tuko na nyinyi hapa kwa chama, mkiwa na shida yoyote. Saa hiyo tunaenda kwa makanisa zetu na ambaye haina maujiza, tuna spend a lot of money in the hospital. Lakini akatuambia mtu akiwa na shida hapa, mimi niko ready kupeleka nyinyi mahali huyo prophet yuko. So vile nilikuwa na shida nyingi sana ya mahali nilioleka, mimi nilikubali, nikasema wacha niende wananisukuma, enda uangalie kama hiyo ni kweli. So nikienda, nilienda na mambo yangu, nikaandika chini kwa kitabu. Lakini akaniambia ukienda huko usikuwe na kitu yoyote unataka kufanya that day because watu wanajaa hapo sana. Enda saa 3, kuenda saa 3 utamuona kitu saa 11 ama saa 9 hivi. So nikaenda kwake, akafunga duka akanipeleka. Kunipeleka akaniwacha hapo, kwaona aliwacha, alikuwa na run library. Saa hiyo ameshazaa. Na alituambia man of God alimwambia atazaa mtoto mwanaume na atamuita jina yake. Kweli alimuita jina. Saa hiyo huyo mtoto ni kama 12 years, anaelekea 13 years. So nikienda, time yangu ya kwenda ikafika. Nikapanda, alikuwa na ofisi kadogo upstairs kwa kanisa yake. So nikienda, nilipiga hodi na akafungua tu pasia, hakukuwa nafunga mlango, ilikuwa tu pasia. So kuenda akanisalimia na akaniambia, karibu mama, naona umekuja na shida nyingi sana, lakini vile nimekuona, nimeona uko na mtoto yako ambaye ako ng'ambo, iko msichana anataka kumuua. Lakini sikuwa nimesikia, nilikuwa na feel kitu lakini sikujua ni nini. Nikasema, what is he telling me? Nikaitika. Kwa maana bila niliingia hapo niliona tu Mungu ako hapo. Siku argue. So akaniambia, even hata leo siendi mahali, nataka kuombea mtoto yako because iko msichana anataka kumuua, na kama hatamuua usiku atamuua this week. So it is very urgent. Akachukua mafuta akapaka, alafu tukaomba pamoja. Akaniambia, wacha mimi tu hapa, sitaki pesa, nataka kuokoa huyu mtoto because watoto kama hao ndio watarudi kusaidia kanisa yangu. Kama saa hii nataka naomba Mungu nipate television station na watoto kama hao ndio watanisaidia. So wewe enda tu, ukipenda uende uweke sadaka. Nikirudi kwa nyumba around night time, nilipata mzungu mmoja amenipigia simu. Akaniambia iko msichana hapa analia kwa maana anataka kuoa na msichana mwenzake. Lakini huyo msichana amedisappear, hajaonekana. Sasa ile amepiga nduru msichana akadisappear. Na nikasema kumbe man of God aliniambia ukweli, sikuamini. Na kweli huyo msichana akarudi after many years kukuja kwa hiyo kanisa. Na saa ile alikuja kwa hiyo kanisa ndio man of God akaanza mambo ya TV, ndio sasa mnamuona kwa YouTube. So hizo ndio kitu naweza sema ni kweli. So tukaribishe hapa na mtaona maujiza hizo, because yeye akisema it is confirmed. Ukikuja na karatasi ya hospitali utarudi, watu wataona kwa mtandao, alafu wakipona tena mtaona. So that is what I can say. Yeah.
Sai, her daughter is a pastor. Her daughter now, she's a pastor. You see, sometimes people don't, they take things lightly.
Watu wanachukulianga vitu juu juu.
God is a miracle worker.
Mungu anatenda miujiza.
Miracle worker.
Anatenda miujiza.
Confirmed. Miracle worker. Miracle worker.
Anatenda miujiza.
There is a lady there. Thank God she's here. Come here, mama.
Kuna mama ako pale.
She's here. She visited us, and I thank God they have followed me to Eldoret. This is wonderful.
Ametufuata hapa.
Just stand here. Wewe ulikuja kanisa, you had Problems.
Yes.
Many of them.
Many.
And today, look the way you are standing. We serve a miracle God.
Amen. Today I'm rejoicing in the Lord.
She had a daughter who was it every month?
After every 2 years operation, then it's followed by after 2 months operation. After 2 months, but from it's now 2 years, she's free.
2 months operation.
Yeah, she's free from sickness. I've never visited any doctor.
Stand this way, please. You have never visited.
I've never visited.
She is free.
Free.
Blood everywhere.
Free.
She had issues. What was her condition? Chairman, come. These are good people. They can follow me all the way. And they are blessed. No poverty in them. And I will tell you why Jesus walked with the rich, but he preached the good news to the poor. He preached what? But to the rich, he walked with them. I will give you the revelation, and that's why everybody here. Ambia jirani yako, si ile injili ya ati unalia, unalia nini na tuoni kinyume, unapigwa. Unajua umaskini inaweza fanya unalia kila wakati, hata unatembea kwa barabara, angalia kila siku kwa hivi, angalia. Ii, ii. Eh? Kila siku uko, hata hujui nini inakufanya. Tell us, how are you, sir? How was your daughter?
Praise the Lord. Okay, what I can say, my very sick every daughter, every time she's. So when we stepped in this Holy Ghost Power Church, from okay. What I was trying to say is, since we stepped in this Holy Ghost Power Church, our daughter, she's free from sickness, and she's also the worshiper in this church. So both of us, my wife plus I, the hubby, and the daughter, were the father, sons, and daughters of this Holy Ghost Power Church. Amen. So
You tell me every month
every month, yeah.
you are in the hospital.
Yes.
Every month.
Every month.
And she was saying it was like that operation was going for 100 and what?
Yeah. 100 and
100 and not less.
Not less than 100.
Yes.
Every month. But after that prayer, God did the operation. No more.
No more.
No more.
No more.
no more.
Tell them it will be no more.
It will be no more.
It will be no more. Just have faith. Have faith. You'll be okay.
No more. Turn to your neighbor, tell your neighbor, no more.
No more. No more.
Unajua hiyo no more is a Luo word. Ni onge. Sawa. God bless you.
Thank you.
God bless you. Look at them.
Amen.
They can sacrifice everything for the gospel.
Wanatoa kila kitu kujua Injili.
Everything for the gospel.
Kila kitu kwa Injili.
There is anointing.
Kuna mafuta.
I've seen another one there. Baba, you have come. How are you? Come. I like your suit. I like your suit. Very handsome man. Please come. This man was very poor. Very poor. I gave him a prophecy that is going to own buses. He's going to own what? Look at him today. Very rich man. She has married from, is it Uasin Gishu?
Yes.
So tuko nyumbani.
Tuko kwa shemeji.
Shemeji.
Giving is not a problem to this man. You have followed me to Eldoret.
Yes. I traveled at night, nimefika hapa asubuhi. Licha ya jamu imekuwa kwa barabara, jamu kubwa, sijalala, lakini nimefika. Nashukuru Mungu.
Why? You see, we can testify and testify and testify the wonders of God. I don't know why God has brought you here. But one thing I know. I gave you a prophecy that those days, and now you are living into it.
Yes.
You own your own buses in the road.
Yes.
God bless you. The fact that you have followed the prophet to this place, may Jehovah God shower you with wonders. Hiyo ndio maana I'm telling you, I hate poverty. I want to ask somebody, do you hate poverty? Like what? Like, do you hate poverty? Like what? Eh? What do you hate? Not what did you eat. What do you hate? Poverty. Like what? Like vomit. And like something bad. I hate it. Ambia jirani yako, I hate it. And Jesus hate it. Do you know why? Do you know why you have to make it in life? Do you know why you have to make it in life? Turn to your neighbor mwambie, do you know why you have to make it in life? Kama yule mama ako kule nyuma amenyoa huyo mama, ninatoka hapa Eldoret na kuachia spirit ya utajiri. Kuachie tu hiyo roho tu, uanze kutembea naye. Do you know why you need do you know why you need this?
Kwa nini unahitaji pesa?
People who have the spirit of wealth,
Watu ambao wako na roho ya mali,
they have the spirit of evangelism.
wako na roho ya uinjilisti,
They can go and compel people
wanaweza kwenda na kushawishi watu
that the house of God may be full.
nyumba ya Mungu ijae.
Do you know when you talk about we serve a mighty God, many people start seeing you.
Ukisema tunatumikia Mungu mkubwa, watu wanakutizama, wanaangalia nini?
Do you know what they see? They start judging you by your appearance.
Waanza kukuhukumu kwa venye unakaa.
Kama macho imeingia huku na ingine imeingia huku, alafu umesimama, hata upepo ikikuja unadhania ni shiti imeangishwa kwa kamba inafanywa hivi. Neema ikuje kwako. Poverty cannot preach.
Umaskini haiwezi kahubiri.
Poverty cannot preach.
Umaskini haihubiri.
I say poverty cannot preach.
Umaskini haiwezi kahubiri.
I say poverty cannot preach.
Umaskini haiwezi kahubiri.
Poverty is not recognized in heaven.
Umaskini haitambuliwi mbinguni.
I repeat it again. I say poverty is not recognized.
Umaskini haitambuliki mbinguni.
Stop telling us ati maskini ya Mungu.
Wacha kutuambia
Ambia ni ya Mungu. Maskini ya nani? Come I tell you what is poverty.
umaskini ni nini?
Poverty is ignorance.
Umaskini ni kutokuwa na hekima,
Poverty is rebellion.
ni kuasi.
Do you hear what I tell you?
Kile nakwambia,
Poverty is ignorance.
umaskini ni kutokuwa na akili na ni uasi.
Poverty is rebellion. And that's why Jesus is saying in Isaiah,
Na ndio Mungu anasema kwa Isaya,
the Spirit of God is upon me
Roho wa Mungu ako juu yangu
to preach to the poor.
kuhubiria maskini.
What is preaching?
Kuhubiri nini?
What is preaching? What am I doing now?
Nafanya nini sasa?
I'm preaching.
Nahubiri.
And in the preaching, I'm giving out knowledge.
Na kuhubiri napatiana hekima.
Because God is knowledge.
Maana Mungu ni hekima.
And knowledge is the Spirit of God.
Na hekima ni roho wa Mungu.
Hosea, the Bible says, my people,
Inasema watu wangu,
my people perish for lack of
watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Poor are perishing for lack of knowledge.
Maskini anapotea kwa sababu kukosa hekima.
And that's why you have to fight poverty.
Pingana na roho ya umaskini.
You have to fight it.
Pingana nayo.
Geukia huyo jirani yako karibu, mwambie tunamenyana na hiyo roho. Do you know when you are poor, even getting favor?
Ukiwa na kibali.
Poor people huwa wanajiuza, wanajitembeza, sorry. Lakini utajiri inajiuza. Na utajiri ni Mungu. Utajiri ni Mungu. Mama, roho inakuja kwako. Kama I tell you why poverty will not preach.
Kwa nini umaskini haitahubiri?
Poverty. You are the Lord. Thank you, Jesus. Do you know compelling people?
Ushawishi watu
It is evangelism.
ni uinjilisti.
And God wants us to compel people.
Mungu anataka ushawishi watu.
I say compelling people.
Shawishi tu watu.
In the book of Luke 14,
Luka 14,
go and compel them that my house may be in full.
enda ukawalete nyumba yangu ijae.
But you know, poverty cannot compel.
Umaskini haiwezi kashawishi.
Can I tell you why?
Unajua ni kwa nini?
Do you know why we received Christ?
Unajua kwa nini tumempokea Kristo?
Because there were some missionaries.
Kuna wale watu walitumwa.
Anytime people see a white man,
Ukiona mtu mweupe
they think he's God.
wanafikiri ni Mungu.
It is prosperity that attracts us to them.
Ni ile pesa inatuvutia kwao.
Am I lying? So their prosperity
Ufanisi wao
is what made us
inatufanya sisi tukapokee Kristo.
received Christ. Anytime you see a white man,
Tuena mtu
a white man who is poor.
mzungu ambaye ni maskini.
Do you know there are white men who are poor?
Kuna wazungu wa maskini.
But when they appear here, you adore them like God.
Wakikuja hapa utawaabudu kama Mungu
Just because of their status.
kwa sababu ya rangi yao.
Did you hear what I tell you? Now come I show you that poverty does not preach
Acha nikuonyeshe umaskini haihubiri
and does not compel men to God.
na haileti watu.
Proverbs 19:4.
Mithali 19:4.
Proverbs 19:4. Poverty cannot compel men.
Umaskini haileti watu.
But it goes to men. Poverty cannot compel men.
Umaskini haileti watu.
But it is attracted. It is attracted to men.
Inavutiwa na wanadamu.
You find poor people, they always seek men.
Watu maskini wanatafuta wanadamu.
What does it say?
Wealth maketh many friends, but the poor is separated from his neighbor.
Can't you see? Wealth attracts many friends. Geuka jirani yako. Many. Sema. Many. Many what? Many what? Iweke kwa screen hiyo scripture yote. Many what? Many friends.
It attracts many friends. Imagine hata hapa sasa tunaweza fanya evangelism. Ukiwa na pesa, kazi inakuwa rahisi. Na nitakwambia vitu tatu why lazima uwe na pesa. Ambia jirani yako si tafadhali. Mwambie si tafadhali ati oye, si tafadhali. Prophetic grace upon my life haina utafadhali. I must make you. I must make you what God wants you to become. Wealth attracts many friends, but a poor man is what? Deserted. Is what? Deserted by his friends. Now, when we talk about deserted with friends, what does it mean? Do you know when I am a preacher of the gospel and people desert me,
Nikihubiri na watu watoweke,
I don't have grace.
sina neema,
I'm not allowed.
sikubaliki.
Because when I stand, I should attract many to him.
Nikisimama nafaa kuvutia watu kwake.
Baba wa mbinguni, nyosha
Mkono wako,
watu
watu wauone,
kisha
walisifu jina lako.
Baba wa mbinguni, Baba
Baba wa mbinguni,
ninasema nyosha
nyosha mkono wako,
watu waone,
watu wauone,
walisifu Baba.
walisifu jina lako.
Deuteronomy chapter 15. I want you to see something.
Ona kitu pale.
Verse 7.
If there be among you a poor man of one of thy brethren within any of thy gates in thy land, which the Lord thy God giveth thee, thou shalt not harden thine heart, nor shut thine hand from thy poor brother.
Sema amen.
Amen.
Now you see, when you have made it,
Kama umefaulu,
you will always open your hands
utafungua mikono yako
to a poor brother.
kwa ndugu ambaye hajafaulu.
Now, what of that now I have not succeeded?
Sijafaulu hata mimi.
Can I convince even a poor that Jesus is the Lord?
Je, nitaambia hata maskini Yesu ni Bwana?
Am I talking to people?
Je, naongea na mtu?
Can I convince a poor that he is the Lord?
Nitashawishi kwani Mungu ni Bwana.
That's why I thank God because of missionaries.
Nashukuru Mungu kwa wamishonari
They opened their heart
walifungua mioyo yao
and they attracted poor to the Lord.
na wakavutia maskini kwa Mungu.
Just to teach the poor
Kuwafundisha tu maskini.
that it is not the will of God for you to be a poor man.
Si mapenzi ya Mungu kwa wewe kuwa maskini.
Do you know why you have to fight the demon of poverty?
Unajua kwa nini lazima upigane na roho ya umaskini?
Do you know why you have to fight that demon?
Unajua ni kwa nini?
Because a poor man
Mtu maskini
has no voice.
hana sauti.
A poor man
Maskini hana sauti.
has no voice. Proverbs 22:7. A poor man has no voice. And you see, God wants your voice.
Mungu anataka sauti yako.
Poor man has no voice.
Hana sauti.
22:7, what does it say?
The rich ruleth over the poor,
The rich ruleth over the poor.
and the borrower is the servant to the lender.
Ehe. Sema amen.
Amen.
The rich ruleth over the poor. My question is this.
Swali langu ni hili.
For this man to be rich,
Kwa huyu mtu kuwa tajiri,
he was also poor.
pia yeye alikuwa maskini.
Everybody came from somewhere.
Kila mtu alitoka mahali fulani.
I was very poor.
Nilikuwa hata mimi maskini.
Very poor. I've been giving my testimony.
Wanatoa ushuhuda wangu, nilikuwa maskini zaidi.
Very poor. But God had mercy on me.
Mungu akanihurumia.
God had mercy on me.
Mungu akanihurumia.
Hey, akanipatiako. Kiluya akanipatieko. Sema amen. Sasa hii injili naihubiringi, naihubiri na nguvu. Sikia, naihubiri na nguvu. Naihubiri na nguvu kama katapila. Did you hear what I tell you? Natembea naye kama katapila. Sasa mimi una kwa maana kama nimebarikiwa alafu namjua Yesu, si ni neema ya kwamba when you are a poor man, you lack a voice.
Kila mtu maskini, unakosa sauti.
Hata kwenyu hauna sauti. Imagine unaweza kuwa kijana mkubwa kwenyu na kijana mdogo ndiye anasikizwa, yeye ndio kijana mkubwa. Hujaiona? The first born become the last born because he has nothing. The Bible says even he shunned by his own brothers.
Hata nakemea wakejeliwa na ndugu zake.
Hata kwa familia wale watu wako naye ndio wanaongea kwa table of big men. Ambia jirani yako, yes. When you have, you speak, you can talk in the table of big men.
Utaongea kwa mkutano.
Wewe hujaona hata huko Eldoret kuna watu hawajasoma, lakini kwa sababu ya hii they have voice. Sitaki kuwaita majina, niko Eldoret. Did you hear what I tell you?
Kile nakwambia.
My question is this, kama yule hakusoma na ako kwenye meza with big men ambaye wamesoma, what make you think that you cannot make it? I'm talking to you. What make you think that you cannot make it?
Naongea na wewe. Nini nafanya udhani hautaweza kufaulu?
Guza jirani yako. What make you think you cannot make it?
Nini nafanya uone hautafaulu?
Mwambie tena, what make you think you cannot make it?
Nini nafanya uone hautafaulu?
Now, before I proceed and pray for people, I want us to do something. I want us to connect with the altar.
Tujiunganishe na madhabahu.
Are you ready we connect?
Uko tayari?
Are you ready we connect?
Uko tayari tujiunganishe?
Are you ready we connect?
Uko tayari?
Do you have that offering basket here? I want us to do that very fast because ile kazi nataka kuanza hapa, sitarudi tena titoeni sadaka sijui nini. Oh, ni wewe wakubarikiwa, ni wewe, ni wewe wakupewa sifa, ni wewe wakuabudiwa na utukufu na heshima, ni wewe.
Wakuwa Mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Bwana, wewe
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza,
Waweza Mwokozi, waweza Yote, wewe mwaminifu.
Amen. Amen. Lift your hands like this. Do you know this is important?
Hii ni ya muhimu.
This one.
Hii ni muhimu.
Can I tell you why it is important?
Nikwambie kwa nini muhimu?
Can I tell you why?
Nikwambie ni kwa nini.
This is what we are doing now.
Kenye tunafanya sasa
In the service of the Lord,
kwa ile ibada ya Mungu,
four things are important.
vitu vinne ni vya muhimu.
Appearing in His presence with thanksgiving.
Kuja mbele ya uwepo wake na asante.
With what? Thanksgiving. Number two, with praises to Him.
Ya pili, unakuja na sifa kwake.
Receive my praise, O Lord. Receive my praise, O Lord.
Receive my praise,
Glory and honor we give unto you. Receive my praise, O Lord.
my praise,
You see, you are appearing in His presence with praises.
Unakuja na sifa ya muhimu.
Very important. Are you getting me?
Unanipata?
Then prayer.
Maombi.
Then what? Prayer. Then the fourth one,
Ya nne, kutoa.
giving. Geuka jirani yako, tell your neighbor giving.
Kutoa.
Neka kingicho. Sema giving.
Kutoa.
Wakati wa kutoa ndio unasikia choo inaanzanga hata kanisani. Kuna konga na lot of movement. Umenielewa? Kidogo tu movement inakuwa mingi when it is giving time.
Mingi. Kama ni kutoa.
And it is in giving time where people begin to receive their destiny.
Na ni kwa kutoa watu wanapokea hatima zao.
That is where people begin to receive their blessing.
Watu wanapata baraka.
Luke 6:38.
Luka 6:38.
Give and it will be given to you.
Toa na utapewa.
Give and it will be given.
Toa na utapewa.
And this happens when you give with understanding.
Ukipeana na ufunuo.
Why am I giving?
Kwa nini natoa?
I am giving because it opens the heavens for me to receive.
Natoa maana inafungua mbingu. Nibarikiwe.
Are you ready to receive? Are you ready? Turn to your neighbor, are you ready?
Je, uko tayari?
Hii nakufungulia kabisa. Kwa maana nisipofanya hii na ile kazi inataka kufanyika hapa ni kubwa sana. Sasa hii hauioni, lakini within a short time utajua kuna kazi hapa. We want to give.
Nataka kutoa.
Are you ready? We give?
Uko tayari tutoe?
We have, if you want to give by your phone,
Nataka kutoa kwa simu.
do you want to give on your phone?
Unataka kutoa kwa simu?
Are you ready?
Uko tayari?
Okay, let me go to your phone first. Go to your phone.
Enda kwa simu yako.
You go to, is it pay bill? Yeah, pay bill. You go to pay bill. Go there very fast. I want to, when you are giving, give it expectantly. That when I'm giving, I'm giving out that sickness, that problem, I'm giving it away.
Nikitoa, natoa hiyo magonjwa, hiyo shida, naitoa.
And I'm receiving the life of God in me.
Na napokea maisha ya Mungu ndani yangu.
That's why we give. Are we together? So let's go there very fast. Let us give out our problem, our desires to God.
Tutoe shida zetu na matakwa yetu kwa Mungu.
Shadaba. I'm about to read that pay bill. Go there to the pay bill. Thank you, Jesus. Now, in that pay bill, write 222. Even those that are watching me, 222 111. 222 111. Then you go to account. Account is 16 90 77. Account is 16 90 77. Then amount, and as you give, I give out my problems to the altar of God. In the name of Jesus. Karashetebe.
Now, I hope you are giving. Begin to give. Begin to give. Alpha, Omega, you are worthy of my praise of today. Alpha, Omega,
Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Alpha, Alpha, you are
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
You are Alpha,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
You are Alpha, Alpha,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
you You are Alpha, Alpha,
Alpha, Omega, you are worthy of my praises today.
Receive my praise, O Lord, my praise,
My praise, O Lord.
My praise, my praise.
Blessings and honor we give unto you. Receive my praises.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
Praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
Glory and honor
Blessings and honor we give unto you.
Oh,
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
Oh, glory,
Blessings and honor we
give unto you.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
My praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
Glory and honor.
Glory and honor we give unto you. Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Blessings and honor we give unto you. Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
Glory and honor
Glory and honor
we give unto you.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
My praise.
Blessings and honor
We give unto you.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise,
Oh Lord, oh Lord.
Receive my praise, O Lord.
Glory and honor
Glory and honor
we give unto you.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
Receive my praise, O Lord.
My praise, my praise.
Receive my praise, O Lord.
Oh Lord.
Glory and honor we give unto you. Receive my praise,
My praise, my Baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Zunguka kidogo, zunguka mama, zunguka dada. Sema zunguka kidogo, cheza kidogo, ruka, ruka kidogo, sema kidogo, haya, ruka, ruka, ruka. Yesu wa baraka, wa baraka, sema wa baraka. Ruka kidogo, ruka kidogo, cheza kidogo. Shangwe na vigelegele. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Ruka kidogo, wa mama, lelelelele. Solo, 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 solo. Solo. Amen. Amen. Unajua sasa kumewaka. I want to bless people here. Kaa kwa kichwa ya adui yako. Now, nataka tutoke kwa TV kidogo. Give us another advertisement. Can you sit? Give us another usitoe.
Praise the Lord Almighty. This woman came to Holy Ghost Power Church with cancer stage 3B. Beatrice had visited a lot of hospitals, but her situation still was not settled. She later came to our church where she met the man of God, Apostle Moses Blessed, for prayers.
Huyo atakuwa cancer free.
Amen. Amen.
Mama, una cancer?
Utukufu ni kwa Bwana.
Come. Can you open the document? Uniangalie. Help me read the document.
Radiotherapy. Sasa ya
Hii inasema nini, Pastor? What is that? Anasema nini?
Hiyo
picha singeweza kupata kwa sababu niliwacha ofisini
Hii ni ya nini? Muulize hii ni ya nini?
ni booking ya clinic.
ya clinic.
Booking ya clinic.
Ya ile nilikuwa naenda nayo radiotherapy.
Uko na cancer.
The woman confirms with her documents that she has cancer stage 3B as documented on her papers.
Cervical.
Cervical cancer.
Cervical cancer.
Nilikuwa nafanya hii ni ya radiotherapy.
Cervic radiotherapy, cervical cancer. Let me see. Can you put this? Open this, open this. All these are your documents.
Ile nilikuwa naenda nayo clinic.
Hii ndio ulikuwa unaenda nayo clinic.
The woman underwent chemotherapy, radiotherapy, and black therapy.
Hizo zote nilipewa kliniki, lakini hii wakati ya radiotherapy ndio wakanipatia hii kadi kwa
Pastor, oh, unawekewa, oh, chemo.
Ana ya chemo.
Okay.
chemo. So hii ilikuwa ya chemo, hii ilikuwa ya radio. Sasa radio alikuwa anachoma hapa chini.
My viewers, you can see on your screen. Mama huyo amekuja na result ya kwamba ako na cervical cancer na amefanyiwa chemo, chemotherapy.
Chemo na radio pia.
Na radio
Na radio
Na radiotherapy.
therapy.
Na radiotherapy.
Na ilikuwa ingine inaitwa brachytherapy. Ilikuwa chemo plus radiotherapy.
Okay.
Alafu baadaye wakafanya brachy nikishamaliza hizo stations. Chemo nilienda for 5 weeks, radio nikaenda for 25 days.
Okay.
Sasa brachy nilienda for 3 weeks.
Okay, come this way. When you are healed, when God heals you, what will you say?
Nitafanya kazi yake.
The man of God, Apostle Moses, continues to prophesy to this lady about a dream she is always dreaming about a woman who died of cervical cancer.
Kuna mtu anakutokea ambaye alikufa na kansa. Ni kama mama hivi. Anakutokea kwa ndoto zako na mnakaa na yeye kwa bench. Alikufa kansa. Ni nani?
The woman affirms this to be true by confirming she was Rosabella, her friend, whom they were working with her before she died.
Iko rafiki yangu mwingine tulikuwa tunafanya naye St. Luke Church. So alikufa, tulikuwa rafiki lakini alikufa na cancer the same same ya ile yangu.
Anaitwa nani?
Rosebella Apondi. Sasa
Amekuwa akikutokea kwa ndoto.
Yes, ni ametokea kwa ndoto mara mbili wakati nilikuwa mgonjwa sana.
Mkiwa na yeye mmekaa kwa bench, anasonga karibu na wewe mnaongea. Huwa anakuambia nini kwa ndoto?
Siwezi kumbuka vizuri. Tulikuwa ni kama tunaongea tu na tunacheka.
Sasa hiyo ni roho ya kukuambia unakufa venye anaku
Amekufa.
The man of God, Apostle Moses Blessed, is led by the Holy Spirit to cancel the spirit of death in the life of Beatrice.
Lakini Mungu ananiambia ya kwamba huyo mwanamke ambaye anakuita makaburini, kuanzia leo, God is stopping death.
Kuanzia leo, God is. Amen. Amen.
Kuanzia leo God is stopping
death.
Mambo yake.
Unafaa kurudi check up lini?
Check up.
Kwa serikali. Uka check up tarehe 6 mwezi wa 3.
Unarudi check up. Okay. Simama hapa. Inua mikono yako. Hiyo kansa inakufa.
She is prayed for and set free from the evil bondage of cancer, and she got healed completely.
Hiyo kansa nimeilaani
kwa jina la Yesu.
Fungua mdomo. You are healed. You are healed.
Amen.
You are here.
You are healed.
Amen.
You are here. Amen. Amen.
Amina. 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 Oh, oh, Amina.
Look at me. Look at me. Look at me.
Woman, you are free. You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
You are free.
Amen.
I avert death completely. You are free.
Amen.
She later on comes back to the Holy Ghost Power Church to testify of the wonders of God after healing cancer.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa jina naitwa Beatrice Oginga. Nimependa Yesu kama mwokozi wangu. Lakini Mungu ni mwema. Mi Mungu yangu anidanganyi. Amesema nitapona na nimepona kwa jina lake.
Mama,
Nilikuwa na cancer from 2023 mwezi wa September. So nimetibiwa last year, it was last year ama last year. Last year ndio Susan akaniambia, BT, nataka ukuje kwa prophet. Tuko na prophet.
Susan.
Nataka ukuje prophet akuombea. Nilikuja mwenyewe nikisukwa mkono. Kule nilishikwa mkono nikakuja hapa, prophet akaniombea. Akaniambia, akaniuliza nini, nikasema niko na cervical cancer ilipatikana kama grade stage 3B, lakini nimesaa sukuma sukuma, lakini najua Mungu ako na mimi. Akaniambia hiyo saitani ya kansa imetoka, utarudi tena kupata kansa. Alafu nilikuwa nirudi hospitali tarehe 6 mwezi wa this month, nilirudi tarehe 6, niambia after 6 weeks niende nipate report. Vile tu nienda kupata report, daktari ameniambia kansa hakuna.
Hapa ni wakati tunaombea huyu mama, unaona result. Angalia hata sura yake na uangalie sasa hivi ile sura yake ipo. Cancer healed during prophecy and deliverance service. Inua mikono yako, look at what. Sasa kuna naona document. Hebu tembea tuangalie hii na wewe. Huyu ni wewe. Angalia venye sura yako ilikuwa mbaya.
Nilikuwa mzee. Kama nilikuwa mzee kidogo.
Aya, look. Angalia kila mahali huku.
Nimeenda juu ndani
Kila mahali. Huyo tuko na Pastor Msao, unaona pale document and what? Ile iliyoko ni H what?
HCG whatever.
H hiyo iliyoko ya nini?
Ni ya hospitali nilikuwa naenda.
Hospitali yenye ulikuwa unaenda. Mama, toa ushuhuda ya ukweli. You know there are people who don't believe that God can heal cancer. And when you prophesy and you tell them that that cancer has come to an end, they look at you like this. So hapa naona Pastor Msao mwenyewe anachunguza hizo makaratasi, anakagua hiyo makaratasi iliyoko ya nini.
Hizo makaratasi zote ilikuwa vile nilikuwa naenda vile ilipatikana na vile nilikuwa naenda hospitali kutend clinic.
Kwa hivyo ulikuwa na kansa inaitwa,
Cervical cancer.
na baada ya hapo nilipokuambia utaenda kuchekiwa test zote itapatikana hauna, imefanyika.
Imefanyika, nilienda tarehe 6. Hata vile tu niliingia daktari alifurahi sana, akaniambia BT unakaa vizuri. Akaniambia umekaa vizuri.
Wakapima,
Wakapima wakasema kansa hakuna.
ilikuwa cancer stage
3B.
Stage 3B.
3B.
What is 3B?
Hivyo ndio wana.
Ilikuwa inaelekea 4.
Yes.
Sasa 4 ndio ile mbaya.
4 ndio ile mbaya kabisa, lakini Mungu kama uko ndani ya Yesu unapona, hakuna kitu mbaya kabisa.
Kwa hivyo umepona.
Nimepona.
Tuambie, tangu upatikane na kansa imekukosi nini?
Karibu 1 milioni. Karibu milioni, 1 milioni. 1.
1 million. Ulikuwa unafanya wapi before upatikane na kansa?
Mahali nafanya kazi? Nafanya hata watu wenye tuko nao nafanya inaitwa Haki Jamii, lakini hata nilikuwa na cover, wakachanga pesa kwa WhatsApp au wakazi ya kijamii.
Haki Jamii. Ulikuwa unafanya huko?
Nilikuwa nafanya huko.
Sasa wakaamua, "Ah, wacha tutibu BT." Walinitibu, waliniweka, wanipatia na yani wananipenda sana. Hata nilikuwa niwekwa kama mayai, kila kitu walikuwa wananifanyia. Wakaweka WhatsApp group, marafiki pia wakatoa pesa, na hiyo cover pia nikatumia. So hata juzi nikishatoka
Kwa daktari.
Kwa daktari nikapigia simu, nimepata ABCD, nimepona, lakini wakasema BT.
Yaani nakuuliza, yani uliwapigia simu ukapata ya kwamba test iko negative.
Yes. Nikajiuliza vile kwa sababu nilikuwa kwa nyumba. Sasa akaniambia Biti, sasa unaamua? Nikasema no, nitakuja nifanye kazi kidogo kidogo. Akasema kama umekubali hivyo ni sawa, kwa sababu kulala pia
Ulikuwa unafanya wapi?
Akijamii, Economic and Social Center.
Akijamii. Mama, sema ukweli.
Nimesema kweli aje.
Eh? Mama, say the truth.
Nilikuwa nasema
Yani you had what? Cervical cancer.
Cervical cancer.
After prayers, you are healed. Look what now you have gone back to work.
Yes, nimeenda kazi, lakini waliniambia yani wananipenda sana. Waliniambia nirudi kazi, lakini nafanya kidogo tu, alafu narudi hata kazi ndio nikule mwili rudi, kwa sababu walisema nikule kidogo.
Ndio ukule kule mwili rudi. Sheitani ameshindwa. Sheitani ameshindwa. Huwezi sema, do you know there are people who are watching us and kuna wengine wanasema that is fake. Huyu mama anafanya akijamii. Nani alimleta hapa?
Susan,
Susan kuja. Nani anamjua? Wale wanamjua wakuje. You can fight the prophecy, but you cannot fight the result. Hiyo ndio maana unasikia watu wanapiga, watu wanapiga, pa, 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 lakini wapatie ushuhuda. Waambie sasa hii ni result. Pigeni hiyo tusikie. My God has proven every day that impossibility is possible. That is in the higher altar, Holy Ghost Power Church. I want to prophesy even you seated here and those watching me. Impossibility, God is turning it into possibility. Wacha tusikie kwa haraka tu. Na huyu bwana yako huyu. Aya, bwana yake kuja.
Beatrice came with her grandson, who confirmed she was sick of cervical cancer stage 3B. Now she is fully healed.
Unaitwa nani?
Charles Otieno.
Unatoka wapi?
Kibera.
Unajua huyu mama?
Kabisa, ni nyanya yangu.
Chosen prophets, they are fathers. Chosen prophet, they are fathers. And fathers, they are feather. And fathers, when they give you the feather, it means you go farther.
Amen.
Are you getting me?
Yes.
Chosen prophet, they are the fathers. Fathers, they give you feather to go farther. Today, under the anointing, can I get an usher here? God is releasing grace upon you. Hey, in the name of Jesus Christ. Huyo unaenda kubali, weka mikono yako hivi. Mali inaenda kuwa kwa mikono yako. Let me have your hands. Unaenda kuwa na pesa. Pesa itakuwa sehemu yako. Na kutabiria utajiri.
Kubaliana na neno lako
Amen. Karosha. Pastor, come here. Mungu atakusaidia.
Bwana,
Thank you, thank you.
I want you to participate in the coming of the
Amen.
nitasimama kwa
prophet.
Amen.
Nyinyi, listen, my coming here, ambassador, be part of it.
neno lako
My son, be part of it. It will be city center. It will be from morning, lunch, morning glory, lunch hour and evening. For 1 week, we are not poor. Sasa, Pastor Tem, na hii watu wako hapa na chairman, tuna form kitu hapa discussion.
On how the coming month meeting it will be. People to stand, partnering, standing. Wewe, in this short time, ministry yako imechange.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Hata nikikawia ni kweli,
Unakuja kushuhudia.
ahadi zako Bwana ni kweli.
You are watching us. We are in Eldoret. We are back here next month. As you all said, it is a short window period. It will be lunch hour, evening service, lunch hour, evening service in Jesus' name. Karusha Taba. Bless my viewers. Heal them in the name of Jesus. Touch their lives. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. Umenibeba. Umeni. So, wakae rounding table, I'm coming back. Okay? Si ni bwana we ni bibi yake. Huyu ni bibi yako.
Bibi yangu.
Kijaluo ni bwana. Hata mimi shosho yangu ananiita bwana yangu. So ukiona namwambia bwana.